Aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RickRoss the big boss ya Rich Flavor pamoja na Hamisa Mobetto bwana.
Rich Forever.
Naona RickRoss bwana, toka Hamisa ameenda Marekani, kwenye kila posti ambayo Hamisa anakuwa anaiposti, RickRoss anakuja kutia neno.
Okay. Tia neno. Sawa.
Na yule CEO wa Belaire alikuwa anasema kwamba watatoka pale New York wataenda Miami ambako Rick Ross pia nasikia anaishi kule, au sio?
Miami. Jose anaishi. Sawa.
Kwa hiyo manake lazima wataenda kuonana na RickRoss, lakini vile vile yule Ford pia wataenda kuonana naye, Fedi ataenda kuonana naye pia kule.
Yeah.
Kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto na mambo yatapendeza zaidi.
Okay.
Mambo yatapendeza zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuzidi tu kumwombea, lakini Hamisa Mobetto bwana, sasa hivi yeye pamoja na RickRoss urafiki wao unaonekana umekuwa ni mkubwa sana.
Okay.
Yeye anasema ni urafiki, lakini watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema huenda wakawa ni wapenzi.
Ni wapenzi.
Sasa Hamisa akaposti hii video, hebu tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, RickRoss bwana kaja ndo mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment hapa na kuja na kusema kwamba my Misa,
Hilo jina ita
my Misa
Hilo Misa si Misa ni huku kwetu eh.
kwa Swahili
Na Misa ashaga kufoka akasema kwamba naye alisema mjibu kwamba alimuita Misa, usijifanye unaniita jina si Misa kama vile unanifahamu.
ye
Sikuwa ni alikuwa ni wewe eti kwamba si unaniita Misa si nini kama vile unanifahamu sana ni nini wakati unanichamba.
originalist kati unanichamba
Kwa hiyo Misa ni jina ambalo kama vile za ndani kabisa wa karibu ndo unaweza kuniita Misa.
watu wake wa karibu,
Kwa hiyo na RickRoss anamuita Misa.
kwa sababu RickRoss kama hili jina asingekuwa mtu wake wa karibu angekuwa anamuita Hami.
Hata Hami tu ya Hamisa tu yani hivyo hivyo au Mobeto
Yani si tuseme kwamba kufupisha.
kufupisha.
Waga si watu RickRoss, Ricky.
Okay.
Unaona? Hamisa, Hami.
Lakini hapa kumuita Misa inaonekana pia ashamwambia unaweza kuniita Misa tu yani kifupi ndo na sound.
Ameenda ndani kabisa.
Napenda sana mtu akiniita Misa. Kamisa shagamwambia aka. Kwa hiyo RickRoss anasubiri kule mtoto ujipeleke Miami. Na tena tukaone mnaenjoy.
Ulisema kwamba watu watafurahia sana watakapomwona Hamisa yupo katika lile likiwanja la RickRoss.
Ila sasa kutoboa pendo kazi. Yaani kufika sasa pale. Watafurahi sana lakini sasa kufika pale Hamisa ni hatua kubwa sana katika maisha yake.
Probability unaona ni ndogo.
Ndogo sana. Watakutana tu kwenye hoteli huko kwenye manini nini nini. Labda anaweza kusema kwamba
Lakini Hamisa anaweza kusema nataka bwana nikaangalia pale kwako bwana, kwa sababu naonaga tu kwenye video bwana.
labda hivyo yani akasema nataka nikafanye tour kwenye nyumba yako. Lakini unajua matajiri kama wale sometimes wanakuwaga wanaamini ile theory ya kwamba trust nobody. Usimwamini yoyote.
Okay.
Kwa maana yake pale ni kwangu. Huyu tu ni mshikaji tumekutana hivi na hivi. Kwa hiyo kufikia tu mpaka kwanza kuleta nyumbani hapa juu na kwa sio shikaji. Wao wanaamini sana kujilinda mno hata kama ni mtu wa karibu, hatuna ushikaji kivile mpaka kwanza kuleta nyumbani, hapa ni kwangu, hapa ndo napokaga hivi, hapa ndo ni unajua pale ni kwa tajiri hivyo.
Labda ndipo napolala.
Yaani unajua pale ni kwa bilionea, mshikaji mmoja makini. Ila anaweza kumpeleka akamwambia kwenda kapone nyumbani.
Labda akakomea hata nje tu.
Getini.
Kwenye mang'ombe huku, mapunda huku.
Hamisa atajisikia vibaya sana. Atajisikia vibaya sana. Kwa nini unaniita mimi?
Ikiwa yamtembeza kwenye magari. Kuja kuyamaliza yale magari mia jioni. Twende tukalale.
Shafika twende. Rudi sasa uliko kupikia hotelini kwako.
Baada ya RickRoss kusema my Misa, Hamisa Mobetto akaja akasema, Hamisa Mobetto bwana akaja akamjibu the RickRoss big boss kwa kuweka emoji ya love na kuweka pia emoji ya kale ka kichwa kenye malove love mengi mengi.
Okay. Kama kamevurugwa akili.
Ambao
Kanapenda ovyo ovyo.
Huyu hapa akaja akasema Hamisa Mobetto, we love you so much girl. Huyu mwingine akaja akasema thubutu Rick Ross unamuita Maimisa. Kwa sababu kwamba we naye wa kuita Maimisa jamani. Huyu mwingine akasema kwamba Rick Ross, she is the true beauty, natural body shape.
Okay. Ni mtoto mzuri, mwenye sura asilia na uzuri wake asilia kabisa, shape lake asilia, kila kitu kiko, hakuna fake, no fake detail, maanake hakuna masajali kama wanaosema watu.
Kwa sababu kwamba you sure she is yours brother. Sasa kwamba Rick Ross, hebu acha uongo. Kwa sababu kwamba Rick Ross kula tu huna baya mzee baba. Kwa sababu kwamba wow, she looks so nice. Kwa sababu kwamba Rick Ross, we love you so much. Kwa sababu kwamba make her more shine, we believe in you Rick Ross. Kwa sababu kwamba Rick Ross shem shem, karibu sana Bongo bwana. Kwa sababu kwamba shemeji brother in law for life. Kwa sababu kwamba yes she is yours. Kwa sababu kwamba we Richard wewe, ila sio Mavoko, Maimisa imenoga kweli kweli.
Baada ya kumuita Maimisa, kweli imekaa Maimisa, Hamisa wangu yani. Hamisa anaweza kawa binti wa Rick Ross, kwa sababu Rick Ross ana msichana wa miaka 20. Niona Rick Ross anaweza kumzawadia binti yake Lamborghini bado akiwa anasherehekea miaka 20. Sasa sasa maana kama Hamisa na miaka 27, si 28, huyu hapa na miaka 20, maana yake tofauti miaka 8 tu. Kwa hiyo Rick Ross anaweza kumzaa Hamisa kabisa binti yake.
Kwa sababu nakuta kwenye ustamle lilichelewa chelewa, lilikuwa linakwepa kwepa mademu nini kuzaa kwanza, wewe uongo.
Yeah, maharakati yakawa mengi nini, ndio nawachenga. Kwa hiyo akasema kwamba sasa kama binti yake ana miaka 20, maana yake hata Hamisa akifika pale mbele akajitambulisha, mimi ndo mpenzi wa babako. Alafu binti anasema una miaka mingapi sasa wewe? Miaka sasa wewe ni dada, huwezi kuwa mama wewe. Huwezi. Utapigana bure.
Jamaa mwingine akaja akasema dada usimpe yote mjomba Richi. Kwa sababu kwamba baby dad we love you so much. Kwa sababu kwamba love it. Kwa sababu kwamba Rick Ross the king and Hamisa the queen herself. Official Belea ni yenu wote. Kwa sababu kwamba shemeji kama shemeji. Kwa sababu kwamba it's Hamisa yake in Swahili.
Yeah, Hamisa yake wewe in Swahili language.
Sasa kwamba anasemaje? Anasemaje Hamisa? Umeingia sasa kwamba Rose tunasubiri umwage tu Kiswahili. Kwa sababu kwamba Rick Ross Shemela tunakukubali sana. Kwa sababu kwamba mainini huyu mwingine akaja akasema kwamba shemeji ujege na bongo bwana. Ututapishie watu nyongo huko.
Wenye roho mbaya.
Roho mbaya.
Ukija Bongo katua, afu Hamisa ndo akakupokea na crew yake akupeleka hotelini, nini fresh. Mbona watakubali? Itakuwa ni show show. Maumivu per day, watalia sana. Lakini ndo hivyo, hamna namna. Itabidi wakubali. Hamna ujanja.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.